Okay, imekuwa ni muda mrefu sasa hivi tangia record label ya Harmonize Konde Gang Music Worldwide kuweza kuendelea kufanya vizuri baada ya kutambulishwa takriban miaka miwili, sijui kama itakuwa imefika, lakini ni moja kati ya record label ambazo zinafanya vizuri pia kupitia nchi yetu ya Tanzania, ikiwa na zaidi ya wasanii watano. Nikianza na Ibra ambaye anafanya vizuri, Angela, Killy, Cheed alikuwa Country Boy, Country Wizzy ambaye kwa sasa hivi ameshajitoa, lakini pia kwenye upande wa worldwide tuna Scars ambaye anatokea pale nchini Nigeria akiwa katika record label ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa kupitia Instagram ya Harmonize siku ya jana aliweza kuposti ujumbe na kuandika kwamba New Konde Gang HQ new members, umeona, akimaanisha kwamba headquarters mpya za Konde Gang pamoja na memba mpya atatambulishwa ama members wapya watatambulishwa tarehe 10 mwezi huu wa 10. Akaendelea kusema kwamba Konde Gang we are living by helping others, especially watoto wa mtaa. Thank you for making Konde Gang number one label. Akiendelea kwa kusema kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anasaidia watu ambao wana vipaji na wanapatikana mtaani, na anawashukuru wale wote ambao wanahakikisha kwamba Konde Gang inakuwa namba moja record label katika nchi ya Tanzania kwa mujibu wake Harmonize. Sasa tutegemea ama tutarajie kupata wasanii wapya ambao wanasajiliwa kupitia Konde Gang, na amesema kwamba tarehe 10 ataweka wazi ni wasanii gani ambao watakuwa ni members wapya kupitia record label ya Konde Gang Music Worldwide. Je, watakuwa ni wasanii ambao wanafahamika tayari ama ni wasanii ambao ni wapya kama ilivyokuwa kwa Ibra pamoja na Angela? Tunajua walitokea street, from the street, na watu wakaja kuelewa mziki wao wakiwa katika record label ya Konde Gang Music Worldwide. Kama ilivyo kwa kawaida ya Harmonize, sasa hivi yupo zake anakula bata na bebe yake Kajala Frida, lakini pia sio tu Kajala Frida, yuko na mtoto wao Paula, au sio? Wanaenjoy zao maisha na wakiwa tayari kabisa kwa tarehe 10 ambao wameahidi kuja kutambulisha wasanii wapya kupitia Konde Gang Music Worldwide. Na imekuwa pia kuna tetesi kama vile Cheed na Killy wanaweza kaondoka, kama alivyoongea H Baba juzi kati, tulimsikia kwamba Konde Gang kumekuwa ni kama kuna njaa fulani, kwa kuna wasanii wataondoka. Maybe pia ndo sababu ya Harmonize kuja kutambulisha wasanii wapya, we never know. So tusubiri tarehe 10 tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea kupitia Konde Gang record label, kama record label ambayo inafanya vizuri pia katika nchi yetu ya Tanzania. Dondosha komenti yako hapo, unahisi kweli Konde Gang Music Worldwide ni record label ambayo inafanya vizuri na namba moja Tanzania kama alivyosema Harmonize, na unahisi ni wasanii gani ambao maybe wanaweza wakasajiliwa katika record label ya Konde Gang Music Worldwide, na ama ulitamani pia msanii gani kumuona akiwa chini ya Harmonize kwa ajili ya kuendeleza mziki wa Bongo Flava? Mimi naitwa Lil CK, Instagram Lil CK. Hakikisha pia umesubscribe Bongo Plus TV, umeturn on notification ili wa kwanza kupata habari, burudani na matukio kila tunapo upload kupitia channel yetu. Thank you for your time.